Okay.
Sasa yule mzee ambaye aliniombea nani, aliniombea lifti kwa yule, aliniambia nimuombe lifti yule jamaa mwingine.
Yeah.
Akaniambia kwa kweli tumekupenda sana, wewe ni mpambanaji sana.
Mm. Okay.
Kama ukiona vipi twende Tanga, tukishafika Tanga tunabeba mzigo tunaenda Rwanda, ili kusudi sasa tufanye kazi na wewe, tufanye kazi na wewe, na tumekuona wewe ni mpambanaji kwenye hizi kazi, wewe una ustahimilivu wa uvumilivu.
Mm. Mm. Okay. Mm. Yeah.
Hichi pia kitu ni kizuri kwetu. Nikamwambia hapana, maana wao lengo lao ilikuwa tukishatoka Tanga watupite nao mpaka Singida wapajue nyumbani kwetu, alafu tukishatoka pale watanikatia nani pasi ya kuingia kwanza ya dharura, alafu baadaye then ndo watafanya mpango sasa, kwa sababu walikuwa wanaenda nchi nyingi.
Okay. Mm. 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 Ndio. Yeah.
Sasa wakati huo mimi mawazo yangu na akili zangu zote hazitaki kabisa swala la nani la kwenda sehemu nyingine tofauti na kwenda Mererani.
Mm. Yeah.
Basi hapo ndo safari yangu ikaanza sasa ya kuelekea Mererani. Tulipofika paka pale Arusha mjini pale, wakaniacha maeneo fulani wanapaita kona ya Nairobi.
Mm. Mm.
Wakawa wamepeleka yale mashudu, tukaachana nao pale, nikawashukuru sana.
Yeah.
Nakumbuka jamaa alinipa kama shilingi 10,000. Kama amenipa 10,000 akaniambia basi hii hapa utapata.
No, okay. Mm.
Nikawa nimeshuka pale.
Yeah.
Sasa nikawa napiga hesabu sasa nafanya nini, nafikia wapi, na huu mji unaonekana kila mtu yuko busy na maisha yake.
Mm. Yeah.
Sasa kuna sehemu fulani nikawa nimeenda, kuna brother mmoja anaitwa Bolo.
Mm. Mm.
Yule brother alikuwa anakatisha katisha ushuru wa haisi zinazopita, zikifika pale wanapewa ushuru, wanalipia ule ushuru wa halmashauri ya jiji.
Okay. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Basi akawa nikamuona, nikamcheki hivi, alikuwa ni mtu mzima hivi. Mimi nikamwambia brother, maana nilimsikia wanavyomuita Bolo, Bolo, Bolo ni mtu wa watu sana na nini.
Mm.
Mimi nikamfuata.
Mm.
Hapo nimebeba kibasketi changu, nikamsalimia, nikamwambia bwana, samahani ndugu yangu, mimi nimetoka sehemu fulani, nimekuja kupambana na maisha na vitu kama hivyo, naelekea zangu Mererani, lakini hapa sina mawasiliano wala sina ndugu.
Okay. Yeah. Mm. Mm.
Naomba unisaidie simu niweze kwanza kuwajulisha nyumbani mahali nipo.
Ndio.
Kwa hiyo akampigia baba simu. Alipompigia baba yangu simu, mzee akapokea, mimi nikaanza kuongea naye.
Mm.
Nikamsalimia, nikamueleza ya nini na vitu kama hivyo.
Mhm.
Akaniambia ni wewe muda wote mpaka leo umekaa kimya, hujulikani uko wapi, unatupa si pressure na nini, kwa sababu nilikuwa nimezoea kuondoka bila kuaga.
Yeah. Okay.
Nikamwambia haina shida. Nikamwambia sasa mimi nataka nielekee kwa dada Mererani na mimi mawasiliano naye sina, naomba uongee naye umwambie mimi niko Arusha mjini, alafu nitumie namba zake kupitia hii simu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Basi mzee akafanya hivyo kweli. Lakini ukumbuke sasa haya mambo yote ambayo yanaendelea hapa mtazamaji, ni kwamba nilikuwa navutwa katika ulimwengu wa giza, nimeitwa.
Mm. Mm.
Yaani nimetoka Singida kwa ile shauku nilivyopewa zile nguo, tayari watu walikuwa wana maelekezo ambayo tayari wameyafanya.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo nikawa nimeitwa kwa mazingira hayo ili kusudi niweze kufika kwenye kusudi ambalo wao wamelikusudia.
Okay. Mm. Okay.
Basi kilichotokea, akaniunganisha, tukafanya nao mawasiliano, basi nikatumiwa namba, nikampigia, nikamwambia dada, niko Arusha, nataka nije Mererani.
Mm. Yeah. Mm.
Akasema hamna shida. Sasa hivi muda huu nina mambo mengi, labda upambane utafute pa kupumzika leo, ila kesho nitakuijia Arusha ili tuje wote.
Mm. Mhm. Mm. Okay.
Nikamwambia hamna shida, baki na mawasiliano. Tukabaki na mawasiliano.
Mm.
Yule brother kwa kweli alinisaidia sana.
Mm.
Huyo Bolo akanisaidia kwenda kwenye nani mambo ya chakula na nini. Kwa kuna sehemu alikuwa anauza chakula, akawa ananunulia chakula, sigara, alikuwa anatumia na ugoro yeye na sigara na nini.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo akawa ameniwezesha. Kulikuwa kuna pombe ile aina ya mbege, tunakaa tunaenda naye tuna pale ananunulia na kunywa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo yani kwa ghafla tu akawa tu ni mtu ambaye ni mwema kwangu, hivyo akawa ameniwezesha wezesha.
Mm. Yeah.
Sasa ilipofika mida ya jioni akanambia, mdogo wangu, sasa unajua ni nini eh?
Mm. Mm.
Wewe sasa hivi tafuta pa kupumzika, kesho tutaonana hapa.
Okay.
Akaniambia kwa jiji hili hapa waga hatuaminiani, yani torati yetu ni hatuaminiani.
Mm. Okay, okay.
Anasema torati yetu ni kutokuaminiana.
Mm, mm, mm.
Nikamwambia kwa nini? Ananiambia kwamba kikawaida unaweza ukamwamini mtu afu kumbe mtu yule ana mambo yake akaenda akakuharibia nyumbani, kawa mambo kama hayo.
Yeah, yeah.
Nikamwambia ni kweli unachosema, hata mimi sipingi, hamna shida.
Ndio. Mm, mm.
Nikamuuliza stendi iko wapi, akanieleza stendi mahali ilipo.
Yeah. Yeah.
Nikaanza kwenda mpaka stendi sasa ya pale ya Arusha.
Okay.
Nikaenda pale stendi ile jioni jioni, wale sehemu wanauza kahawa na tangawizi.
Mm.
Basi na mimi nikakaa pale.
Mm.
Nilipokaa pale,
Mm.
lakini wazo tena jingine likawa linanijia, nikawa nasema mbona hapa watu wengi ambao wapo wa Singida wamekujaga huku ambao nimefanyaga nao kazi ni makondakta wa ice, wengine ni madereva. Kwa nini nisibanane humu humu Arusha?
Yeah.
Nikaanza kupambana kwanza ili nipate hela ili nikienda Mererani niwe nimeshajipanga.
Mm. Okay.
Yaani tena lile wazo likaanza kunijia.
Mm.
Basi hiyo siku, hiyo jioni imefika, nimekaa pale, nikawa naona watu mishemishe kila kitu paka kucha asubuhi.
Mm.
Palipokucha asubuhi tu
Yeah.
nikasema hebu ngoja niende nikategetege kwenye vituo, naweza nikaonana na ndugu baadhi ya labda ya watu ambao nafahamiana nao na nasikiaga wako Arusha na mimi mawasiliano sina.
Yeah.
Nikaenda sehemu hivi ambapo ni kituo cha daladala.
Okay.
Nilipofika pale kuna jamaa mmoja akawa ameniona.
Mm.
Jamaa aliponiona ni mpiga debe.
Mm.
Aliponiona hivi akaniona kabisa huyu ni mtu mgeni.
Okay.
Akaniita, akaniambia vipi bro? Nikamwambia shwari, kwema kwema, uko poa eh? Akawa amenichangamkia sana kama vile ananifahamu.
Yeah.
Akawa amenichangamkia sana kama vile ananifahamu, akaniambia sasa bro,
Mm.
wewe umekuja kutafuta maisha eh.
Mm.
Sasa mimi nataka nikusaidie. Si umekuja kutafuta maisha eh. Umemwacha baba yako na mama yako nyumbani eh. Umeamua kuja kutafuta maisha eh. Nikamwambia eh.
Yeah.
Ah, vizuri sana. Akanipa 5.
Yeah.
Aliponipa 5, akaniambia nikwambie kitu eh.
Mm. Yeah.
Wewe unaweza kumaliza debe la unga kwa siku moja? Nikamwambia hamna.
Yeah.
Wewe ukilala unaweza ukavunja chaga za kitanda? Nikamwambia hamna.
Yeah.
Ah, akaniambia sasa kuna shida gani? Mimi nina geto langu takusaidia na nini?
Yeah. Yeah.
Tutaenda, mimi nina geto langu na hivi na hivi. Akaenda amenipanga kweli kweli, kanipamba.
Yeah.
Alipomaliza kunipamba,
Piga debe huyo. Mpiga debe huyo.
mpiga debe.
Okay.
Aliponipamba kanipamba.
Mm.
Akaniambia sasa hapa asubuhi lazima tuamshe.
Mm. Okay.
Hebu niwashie sigara, nipe sigara. Nikaenda nikanunua sigara, tukamaliza kuvuta.
Mm.
Akaniambia sasa hebu nunua chakula nani, nunua kuna miogo ile wanauza na chai.
Yeah.
Nikamnunulia chai akanywa akamaliza.
Mm.
Akaniambia wewe njoo ndo nianze kukupa ule nani maelekezo ya huu mji.
Okay.
Sasa mimi nilikuwa na uzoefu, kwa hiyo na uzoefu wa huku kazi hizo za nani nimeshafanya sana.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo nikawa nina uzoefu.
Yeah.
Kwa hiyo kilichotokea mimi nilichomwambia basi hamna shida.
Mm.
Nikawa nimekaa naye pale, dada zinakuja anapiga piga debe, anapiga debe, gari zina nani. Kumbe watu wameshamsikiliza yale maneno alikuwa ananiambia, wanamfahamu.
Yeah.
Kilichokuja kutokea hapo,
Mm.
akawa anaendelea kupiga debe, kupiga debe, kupiga debe, akamaliza.
Mm.
Alipomaliza ikaja aisi nyingine. Ilipokuja ile aisi nyingine akapiga debe, akapiga debe, akamaliza kupiga debe hivi.
Mm. Mm.
Ile aisi wakati inaondoka na yeye akapanda akaondoka.
Mm.
Aisee, nikachoka, nikasema aisee.
Kwa hiyo alikuwa anataka chakula tu yeye.
Alikuwa anataka chakula tu.
Eh, eh.
Basi akaondoka. Alipoondoka, wale jamaa wakaniambia unamfahamu?
Mm.
Nikamwambia hamna.
Mm.
Akaambia huyo ndo anakudanganya na ghetto, sisi tunakusikiliza tu.
Eh.
Huyo haisi ya mwisho itakapolalia usiku ndo ghetto lake yani.
Ah, okay.
Anasema kwamba yani haisi ule usiku itakapoenda kufikia mwisho wa safari ndo atalala, Alafu asubuhi itakapoamka ndo anaendelea na safari.
Yeah.
Kwa hiyo yale yote alikuwa ananidanganya ili kusudi apate chakula.
Mm. Eh, eh. Okay.
Basi baada ya tukio hilo nikaanza kujifunza, yani kwamba nikawa najifunza kuhusiana,
Mm. Mm. Siku hiyo ni siku hiyo ya kwanza au siku zimepita hapo?
yani si ni ile siku ambayo nilishuka Arusha, jioni yake si ndo nikaenda stendi ili kusudi nimsubiri dada yangu kesho yake aje anifuate.
Eh. Eh, eh. Ah, okay, sawa.
Kwa hiyo wakati sijarudi sasa kwa yule brother ambaye alikuwa ndo ambaye aliniambia kesho.
Alikwambia tutaonana kesho.
Kwa hiyo asubuhi nilipoamka mishemishe za kwanza stendi, nilala stendi ya mabasi pale Arusha.
Ulilala wapi? Okay. Mm.
Nilala pale stendi kama abiria.
Okay. Ana abiria wengi wanalala.
Abiria wanalala pale pale stendi ambao hawana hela labda za kulala guest na nini.
Okay.
Kwa hiyo walikuwa wanalala pale.
Mm.
Kwa hiyo na mimi nilala stendi.
Okay.
Kwa hiyo asubuhi yake wakati namsubiri dada yangu aje, mawazo mengine ndo yakaja kwamba kwa nini nisibaki Arusha, kwamba naweza nikakutana na watu ili nipate pesa nyingi, ili siku nikija kwenda kule ili niwe vizuri.
Mm. Okay. Mm. Uwe vizuri. Mm.
Kwa hiyo ile mida ya asubuhi. Kwa hiyo lile tukio lilivyotokea tu nikajua hapa naanza kuibiwa hapa.
Mm.
Nikabidi nirudi kwa yule brother ambaye tuliachana naye jana yake.
Mm. Okay, okay.
Niliporudi kwa yule brother nikamkuta, tukasalimiana, akampigia sasa sister simu.
Mm. Mm.
Sister akasema basi nisubiri nitakuja. Kwa kutoka Mererani mpaka kufika Arusha kuna kamwendo kidogo, sababu unapanda Land Rover zile 110 kutokea kule Mererani unakuja mpaka Kia.
Mm. Mm. Mm.
Ukitoka tena pale Kia ndo upande sasa gari za kwenda mpaka mjini.
Arusha.
Kwa hiyo kuna kaumwendo kidogo. Kwa alivyowasiliana naye mida ya saa 9 hivi ndo akawa amefika kutoka kule Mererani.
Okay. Mm. Mm. Okay.
Tukamuelekeza tuko kona ya Nairobi na hivi na hivi, kwa sababu yeye ni mwenyeji.
Mm.
Akaja mpaka pale tukaonana naye, tukaongea naye.
Okay.
Tulipomaliza kuongea naye akanichukua, akamshukuru yule brother anaitwa Bolo, tukaondoka.
Mm. Mm. Okay.
Tukapanda gari tukaanza kuelekea Mererani.
Mm.
Sasa tulipofika tu Mererani, tulipofika tu pale Mererani,
Mm. Okay.
yeye dada yangu alikuwa ameolewa. Sasa kwa sababu familia yeye hata hawajagi mara kwa mara nyumbani, wanakujaga kwa ajili ya matukio, na tulikuja kufahamiana sio muda mrefu sana tangu kufahamiana kwamba ni watoto wa baba yetu mkubwa.
Yeah. Yeah, yeah. Mm. Okay.
Kwa hiyo alikuwa alikuwa na mume wake ambaye ni wale wachimbaji wa madini.
Mm. Ndio.
Ile ni wachimbaji wa madini wale nani, wachimbaji wa madini
Wanaomiliki yale mashimo au wanaoingia chini.
wanaomiliki mashimo, wana share zao.
Okay. Mm.
Alafu pia alikuwa wananunua magonga, kuna madini fulani, yani wenyewe walikuwa wananunua madini pamoja na nani na kuhudumia migodi ili kuchimba.
Mm. Wanafanya uchimbaji. Okay.
Na mimi sijawahi kuonana naye maishani mwangu wala simfahamu.
Ndio.
Sasa cha ajabu tulipofika pale nani Mererani pale Zaire.
Mm.
Tulipofika huo mtaa wa Zaire, ndo kuna mtaa mmoja maarufu sana unaitwa Zaire, ndo palipokuwa anakaa dada yangu.
Ndio.
Tulipofika tu pale nyumbani, kabla ya kuingia ndani, nikashangaa, nikakitoa kile kile kinani cha mpiga kura
Mm. Mm. Mm.
kile kikadi kile cha mpiga kura kile kitambulisho cha mpiga kura kile.
Ndio, ndio. Mm. Mm.
Ile shemeji yangu sio walikuwa wanawasiliana sijui ni vipi.
Mm.
Wakati tunafika tu mlangoni na shemeji yangu akawa kama vile anatoka.
Mm.
Sijawahi kuonana naye wala sikumsalimia na wala sio kawaida yangu.
Eh. Mm.
Nikashangaa eti nimefika nikampa kile kinani, kile kikadi.
Mm. Wewe mwenyewe tu. Okay.
Nilipompa tu kile kikadi nikamsalimia nikaingia ndani.
Mm.
Nilipoingia ndani akasema nakuja.
Yeah.
Akaondoka akapotea.
Mhm.
Hakuonekana.
Mm.
Yaani hakuonekana tena.
Yeah.
Kwa hiyo sasa baada ya hapo mimi nikawa nimekaa pale siku hiyo nimefika siku hiyo nikapumzika.
Mm.
Kuna mama yetu mkubwa ambaye yuko huko Mererani.
Mm. Okay.
Anakaa sehemu fulani panaitwa Makiba.
Ndio.
Kwa Mererani kule.
Mm.
Nikamwambia natamani nije niende nikamsalimie mama.
Mm.
Sasa ndo nikawa hiyo siku nimepumzika, kesho kutwa yake tukaondoka
Yeah.
na mtoto wake mmoja tukaenda mpaka huko Makiba.
Mm. Okay.
Tulipofika Makiba kule tukamkuta yule bi mkubwa, tukasalimiana naye kwa sababu baba yetu mkubwa mwenyewe alifariki akazikwa huko huko.
Mm.
Kwa hiyo hata baba yangu Hakupataga taarifa za msiba kwa sababu ulifanyika msiba kama wasiri.
Mm.
Kwa hiyo sasa hakuna nini, hakupata nafasi ya kwenda kule.
Ah, okay. Mm. Ndio.
Kwa hiyo baadaye, baada ya mambo kama hayo yamepita,
Mm.
ndo akatueleza paka na chanzo cha kifo cha baba mkubwa, kwa sababu tulipofika pale tukaelezwa mambo mengi na huyo mama yetu huyo, na yeye mwenyewe ni mtu mwenye imani ya kishirikina sana, tunafahamu.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo ni mtu ambaye ana mambo mengi. Baada ya hapo ndo nikawa nimerudi tena sasa kule nyumbani.
Mm. Yeah.
Tuporudi nyumbani kwa huyu dada yangu ambaye ndo nilikuwa nimefikia kwake.
Mm. Mm.
Nikamwambia bwana, mimi natamani sana kwenda kuchimba madini.
Ndio.
Natamani sana kwenda kuchimba madini.
Yeah.
Akaniambia utaweza.
Mm.
Akaniambia utaweza kuchimba madini?
Mm.
Nikamwambia mimi nimefanya kazi nyingi sana ngumu.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo hii haiwezi kanishinda.
Okay.
Akasema hamna shida.
Mm.
Sasa unapafahamu? Nikamwambia mimi nitaenda tu nitapajua.
Ndio.
Kwa hiyo wao katika ulimwengu wa giza tayari walikuwa wameshafanya connection zao, wameshatengeneza mifumo yote.
Mm. Mm.
Yaani mimi pale, na utaelewa huko mbele ninachokimaanisha katika ushuhuda huu.
Mm. Okay.
Basi baada ya kuwa wameshafanya mipango yao yote imekamilika na vitu kama hivyo, sasa ndo nikawa nimeondoka pale nikaenda mpaka mgodini.
Mm. Mm. Ndio.
Nakumbuka mimi nilijipeleka mwenyewe mgodini, nikafika mpaka pale mgodini, nikaanza kuangalia angalia, nikauona mgodi fulani.
Mm. Mhm.
Tuona ule mgodi, nikaona navutiwa kwenye huo mgodi, nikawakuta pale, nikawasalimia wale wakaitikia, nikamwambia jamani samahani.
Mm. Mm.
Na walikuwa wanajuaga watu wengi wa Singida ni wapambanaji kwenye migodi.
Okay.
Umeona, kwa sababu kuna mabradha zangu ambao walichimbaga miaka ya nyuma kuanzia miaka ya 90 na kitu, miaka ya 2000 na nini.
Yeah.
Kwa hiyo wakawa wasemaga watu wengi wa Singida wanapendwa kwa sababu ni wapambanaji.
Mm. Okay.
Unaona, ndio waga wanachimba sana madini kule.
Mm.
Nikamwambia hamna shida.
Mm.
Sasa kilichokuja kutokea baada ya mimi kwenda kule, nikaongea nao, nikamwambia bwana, mimi nimetoka Singida, nimekuja kupiga kazi ya uchimbaji wa madini.
Mm. Okay.
Wakaniambia utaweza, umesha kuchimba madini? Nikamwambia mimi nimefanya kazi nyingi. Kwa hiyo hii kazi nikipata tu maelekezo hamna shida, mimi nitafanya.
Mm. Mm. Mm.
Sasa pale pale wakati bado tuko pale, wakati niko kwenye lile eneo, kulikuwa kuna maana wanakuwaga wamefunga yani kwenye mgodi mmoja wamefunga kama wameweka mabati hivi eneo la mgodi.
Mm.
Kwa hiyo wakishafunga lile eneo la mgodi kama wameweka mabati hivi, yaani na maana ni miliki yao kama chumba hiki.
Yeah.
Sasa nikaambiwa unajua kusoma, soma pale. Nikaangalia maandishi kwenye yale mabati wameandika kwa rangi ile ya spray.
Mm.
Kipofu kauza redio kanunua TV.
Mm.
Sasa nikawa najiuliza
Kipofu?
kipofu kauza redio kanunua TV.
Yeah. Okay.
Sasa najiuliza hii ni nini?
Yeah.
Kaambiwa soma pale. Nikasoma tena maandishi mengine yameandikwa hapa ndipo kazi ilipozaliwa.
Mm. Mm.
Sikulikuwa kuna maandishi gani mengine kama nitakumbuka nitasema huko mbele.
Ndio.
Yaani vitu vya ajabu. Kwanza mimi nikawa nalitafakari, kipofu kauzaje redio alafu amenunua TV?
Amenunua TV, yeah.
Basi mimi nikabaki hivyo, nikasema potelea mbali mimi kwa sababu nimekuja kupambania kazi, acha nifanye kazi.
Mm. Okay.
Kwa hiyo kilichokuja kutokea hapo sasa ndo wakawa wameniambia kazi zetu hizi huwa ni kufa na kupona na zinahitaji mdhamini.
Mm. Okay.
Nikamwambia, akaniambia zinahitaji mdhamini, una mdhamini?
Mm.
Nikamwambia mimi mwenyewe huku ni mgeni, ila nimekuja kwa dada yangu.
Yeah.
Okay, lakini wakasema kwa sababu tumesha kuona huko ni mpambanaji, umekuja kupambana, hamna shida.
Mm.
Na kwenye huo mgodi ambao nimefikia, watu wengi sana wameshaenda kuomba kazi lakini wakanyimwa.
Mm. Mm. Ah, okay.
Huo mgodi wengi wameomba kazi wakanyimwa.
Kazi zilikuwa hakuna?
Huo mgodi unatoa sana, yani ule mgodi ni mgodi ambao unatoa madini mengi.
Ah, sawa.
Kwa hiyo watu wanapata kazi kule wakapaka wahonge, lakini mimi nikawa Pewa tu kirahisi rahisi.
Okay.
Kumbe wakati ule, wakati mimi nimeshampa ile kadi, ana mahusiano nao, kwa sababu pia yani mimi walikuwa wamenipeleka yani unajua katika ulimwengu wa giza hivi vitu vinatendeka.
Mm. Mm.
Yani mtu anaweza akamuita mtu akaenda mpaka anapotaka na akafika na wakamfanya wanavyotaka kulingana na jinsi ambavyo wao wamenuia juu ya mtu, kama hana nguvu ya Mungu especially ambayo inaweza ikamsababisha watu wasiweze kumpata.
Okay. Mm.
Kwa hiyo mimi niliitwa katika nguvu za giza ili niweze kufika.
Ndio.
Kwa hiyo niliitwa katika namna hiyo na nikaenda pale pale walipokuwa wamenipoint wao.
Okay.
Kwa hiyo kilichotokea sasa, nilipomaliza kuongea nao wakaniambia basi njoo kesho uanze, ila kazi zetu ambazo tunazifanya
Mm. Mm. Mm.
shift ya utaingia shift ya kwanza tunaingiaga saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 10.
Mm. Mm.
Shift ya pili wanaingia saa 10 mpaka kesho yake asubuhi, saa 2 ndo tunatoka.
Mm. Kwa hiyo ina shift mbili.
Kuna shift mbili. Basi kwenye zile shift ambazo tulikuwa tumepewa maelekezo, mimi nikawa nimepangiwa shifti ya kuingia mchana saa 10 na kuanza kufanya kazi mpaka asubuhi saa 2 hiyo ya.
Mm. Ndio. Okay. Mm. Saa 2 asubuhi. Okay.
Sasa tukawa tumeanza kazi, nikawa nimeambiwa basi kesho njoo.
Mm. Mm.
Nikawa nimeambiwa uje na tochi
Mm.
kama vitu kama hivyo tu.
Okay.
Sasa kule niliporudi kule nyumbani, nikamwambia dada kwamba mimi bwana nimepata kazi kule mgodini.
Mm. Mm.
Wamenikubalia na wameniruhusu mimi kuanza kufanya kazi pamoja nao kwenye huo mgodi.
Ndio.
Akaniambia utaweza hizo kazi, ni mgodi gani? Nikamwambia kuna mgodi tu mimi hata siuelewi. Kwa hiyo sasa yeye hakunipeleka wala hatukwenda naye kwenye ule mgodi, isipokuwa mimi nilijipeleka mwenyewe na nikaanza kazi kama jinsi ambavyo nimefika kule na kuanza kazi.
Mm. Ndio. Okay. Ndio. Mm.
Sasa kitu kilichokuja kutokea, nikaanza hiyo kazi siku ya kwanza, maana kule malipo ya Mererani ni chakula tu.
Mm. Mhm. Mm.
Yaani mtu anayefanya kazi Mererani kwenye yale machimbo, na kipindi kile hata ukuta wa Mererani umewekwa juzi tu, kipindi kile ilikuwa bado hapakuwa na ukuta.
Ah, Kulikuwa hamna ukuta. Okay.
Kwa hiyo ndio tukawa tumeanza kazi ya uchimbaji madini pale, tunaingia kwenye hiyo shift, tunashafika ile saa 10 tunafika,
Eh. Eh.
tunakula chakula. Ukishakula chakula,
Mm.
chakula kinaitwa diko.
Okay.
Ni ugali unapikwa, alafu kuna madumu yale madumu ya maji yale ya lita 20.
Mm. Eh.
Yale madumu yale ambayo yanakuwa kama yako kama pembe nne yale.
Ndio.
Linakatwa hivi linatoka mara mbili. Kwa hiyo ugali unawekwa na mboga ya maharage, na maharage yale yanakuwa maharage ambayo hayajaungwa.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Kwa kama nyinyi mtakuwa mna hela zenu ndio mnaweza mkayaunga yale maharage, alafu mambo mengine yanaendelea.
Mm. Mm. Ugali ni staili hiyo.
Na ugali unapikwa tu kawaida.
Ugali unatolewa na nani? Yaani chakula kinatolewa na nani?
Wale wale wa mgodini pale wanatuhudumia kwa chakula, wamiliki wa mgodi.
Nyinyi au wamiliki? Migodi inatoaga hela, itoi hela?
Yaani nitaeleza huko mbele kwamba kwa kipindi kile sisi wakati tunafanya kazi, ilikuwa tukifanya kazi kuanzia mwezi, ukifanya kazi, maana unafanya kazi mpaka Jumamosi.
Eh. Eh. Mm.
Kwa hiyo Jumapili ni siku ya usafi wa kufanya usafi wa mgodi.
Eh. Mm.
Kwa hiyo mnapewa shilingi 2000 kwa ajili ya kununua sabuni na kufua nguo kwa kipindi kile mwaka 2010.
Okay. Okay. Mm. Mm. Eh.
Tulikuwa tunalipwa shilingi 2000 na ukila chakula ndo mshahara wa kwenda kuchimba madini.
Mm. Ah, ukila chakula.
Chakula chao, yani ukila chakula ndo tayari ni kama vile umelipwa posho ya kazi.
Okay.
Yeah.
Mhm.
Basi
Sawa.
baada ya kuwa tunakula lile diko tunamaliza, kuna usafiri unaitwa Dunganya ambao unatushusha, maana migodi ya Mererani
Mm. Eh.
Mm.
Hamna mtu anaweza kuingia na kamba hivi kama migodi mingine midogo midogo.
Ndio.
Ile migodi imeenda sana chini, imeenda sana underground.
Mm.
Kwa hiyo ni migodi ambayo imeenda sana.
Mm.
Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa dunganya.
Mm. Ndio.
Ile dunganya ni trekta ambayo imetolewa matairi yale ya nyuma, zile Massey Ferguson, zile trekta kubwa.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa ile trekta imejengewa juu ya, wametengeneza kama zege hivi.
Yeah.
Kwa hiyo pale juu zile tairi zinatolewa za ile nani, inabaki ile difu, inakuwa kama vile imetambaa ile difu hivi.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo kunakuwa kuna cheni kama minyororo ya winch ile ambayo waga inavuta kitu, ile minyororo ya winch ile kama waya.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo inakuwa kwenye roller hivi.
Okay.
Kwa hiyo inakuwa imetengenezewa kwenye difu, kuna kitu maalum ambacho kimetengenezwa pale kwenye upande wa difu ambao linakuwa lina madereva sasa wawili.
Yeah.
Kwa hiyo lile dunganya linakuwa lenyewe linakuwa liko nje hilo trekta.
Mm. Yeah.
Kwa ule waya ambao umetengenezwa kunakuwa kuna mwamba kama wa goli hivi.
Mm. Mm.
Ule waya sasa unapita pale hivi unaenda paka pale, kunakuwa kuna pipa kubwa ambalo sisi ndo tunaingia wale wafanyakazi wa mgodi.
Mm. Okay.
Tukishaingia mle linakuwa lina madereva wawili.
Mm.
Wale madereva wawili, kazi kubwa ya dereva wa kwanza yeye ni kulioperate lianze kushuka.
Mm. Mm. Okay.
Kwa akishaliwasha, akishaanza kuna nini linawekewa gear reverse pale, kunakuwa kama kuna kiberenge kile cha train kile mfuniko wa pale ambapo waga linakuwa limekaa lile pipa ambalo ndo lidunganya lenyewe.
Mm. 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 Ndio.
Kwa hiyo akishanyanyua analipiga gear reverse, linanyanyuka juu kidogo, wakati huo tayari sisi tuko ndani ya lile pipa.
Mm.
Alafu sasa akishafungua kile kimlango, basi anarudisha sasa, anaweka gia za kuanza kushusha.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa akishaweka gia za kuanza kushusha, tunaanza kushuka, na pale juu kunakuwa kuna dereva mwingine ambaye analiendesha sasa, yule mwingine ambaye tunakuwa naye kwenye dunganya yenyewe lile pipa.
Ndio. Ndio.
Kwenye ile pipa anakuwa amesimama ameshikilia ile nani, ile kamba inayoshuka ile, anakuwa ameishika hivi, kwa sababu kwenye maduara yale ya machimbo, maana si wanachimba kwa kupiga baruti.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa kuna sehemu zinginewe mgodi unakuta umebonyea, kuna sehemu nyingine umepanuka.
Okay. Mm.
Kwa anakuwa ana fimbo fulani kama mti, anakuwa analisukuma ili lisijigongeshe pembeni wakati ninyi mnashuka chini.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo sasa kilichokuwa kinatokea pale, tukawa tumeenda sasa hivyo siku ya kwanza, yani wakati tunashuka mle chini,
Mm. Mm.
ilikuwa ni kitu cha ajabu sana. Yani nikaanza kusikia kama hofu fulani, lakini bado sasa imani ikawa inasimama kuona tu hili ni jambo la kawaida.
Mm. Mhm. Mhm. Okay.
Kwa hiyo lilipoanza kushuka lile dunganya, na sijawahi kuingia kwenye mgodi wowote, na ili uweze kuelewa kitu ambacho kilikuwa
Okay. Mm.
kimefanywa mimi nikachimbe madini hata sielewi, kwa sababu hata madini yenyewe yangetoka siwezi kujua hili ndo dini nzuri ama hili ni baya, kwa sababu sikuwa na experience ya aina yoyote kuhusiana na madini.
Yeah. Mm. Okay. Sawa.
Sikuwa na hiyo experience yoyote inayohusiana na swala zima la madini, kwa sababu sijawahi kuchimba madini na madini yenyewe siyajui.
Mm. Yeah. Sawa sawa. Okay.
Lakini shauku kubwa ilikuwa ni mimi kwenda kuchimba hayo madini.
Mm.
Shauku yangu kubwa ni kuchimba madini, lakini madini yenyewe siyafahamu.
Okay. Mko mnashuka pale.
Ehe.
Mm.
Wakati tu tumeshuka, tulipofika kule chini, kwa sababu mnapofika chini na inaweza ikawa ni nguzo nne za umeme kutokea juu ardhini mpaka chini, kwa sababu yani ukishafika chini hata juu huwezi ukapaona, hapaonekani.
Mm. Okay. Mm. Hapaonekani. Okay.
Sasa tukishafika kule chini, waga tukishuka tu hivi chini, kinachotokea yule dereva sasa wa pili huwa ana ishara, analitingisha mara ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Mm. Mm. Mm.
Yule juu anajua tayari watu wote wameshashuka, kwa hiyo anaanza kulirudisha sasa.
Mm. Yeah. Ah, sawa.
Anaanza kulirudisha ili kulicontrol isijibamize pembeni. Kwa hiyo anaendelea kucheza nalo mpaka linafika juu.
Eh, ndio.
Sasa kilichotokea hapo baada ya hilo zoezi
Mm.
La kwanza kufika chini, fika chini pale.
Yeah.
Sasa kumbe kuna sehemu ambapo kuna miamba ambayo inapitisha maji.
Ndio.
Alafu na unajua kule panapopigwa baruti, zile baruti ni sumu.
Mm.
Kwa hiyo zile hewa chafu, kuna sehemu waga kuna pipe ambazo zimepita za compressor.
Mm.
Zile pipe za compressor ndo zinapeleka maji na zinapeleka hewa safi na kutoa hewa chafu.
Mm. Okay.
Sasa wakati tumeingia mle chini, akaniambia uwe na tahadhari kwa sababu kuna maji yale maji yana sumu, yameshakuwa maji kama ya njano kabisa hivi.
Mm. Ndio. Okay.
Yale maji yamekuwa ya njano.
Mm.
Kwa hiyo unawahi, yani tukishafika unashusha vifaa vya kazi, ile mifuko na zile drill za kutobolea, alafu mnakimbia.
Yeah.
Sasa wakati huo siku hiyo ya kwanza wakashangaa sana, yani maana niliposhuka, tulipofanikiwa tu kushuka pale, kwa sababu wasiwasi wangu ulikuwa nawaza mbona tunapoenda ni mbali, alafu ile likikatika itakuwaje?
Mhm. Mm. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo pressure yangu ilikuwa hapo, lakini kuhusiana na swala zima la kuingia mle ndani, namna ya kufika mpaka kwenye manta.
Mm.
Manta ni ile sehemu ambapo wanachimbia dhahabu nani madini.
Ndio.
Nikawa nasema huko hamna shida.
Okay.
Sasa tuliposhuka hivi, kuna maji mle, maji yanapita ile mikondo, ile maji ya njano, yani yakikudondokea kwenye mikono yanawasha sana, na majipu lazima utoke majipu.
Mm. Okay, sawa. Mm.
Kwa sababu ya ile sumu.
Yana sumu. Mm.
Basi siku ile ya kwanza tulipofika tu kule chini, tukaenda mpaka kule Manta, nikawa nawafuata wenyewe.
Yeah.
Na ukiwa kule chini, yani kuna roho ambayo inakuwa tofauti sana, yani roho yangu inakuwa ina hali fulani ya unyama kuliko hata mtu anavyodhani.
Mm. Mm.
Yani kwamba nawaza yoyote yule nitakayemuona, yoyote yule anayeweza akanifanyia chochote, ninaweza nikamfanya kitu chochote mle ndani.
Mhm. Okay.
Alafu ukishafika Mererani, ukishafika tu kule chini, kwanza paka hii lugha ambayo naiongea hivi, hichi Kiswahili kifasaha ambacho nakiongea kinabadilika ukiwa chini kule.
Mm. Okay.
Unaanza kuongea, unaona wale watu wanaotoka kule Arusha kuna lafuzi fulani wanaiongeaga hivi ya Kiana Apollo.
Yeah. Mm.
Yaani ile inatoka wakiwa wako chini. Ukiwa kule chini unaanza kujikuta yani unaongea vitu vya ajabu.
Na lugha za kihuni kali.
Lugha za kihuni kali na vitu kama hivyo.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo kilichotokea hapo,
Mm. Okay, tuko hapa. Wakati tunaendelea hapa nimekumbuka kitu. Kwa hiyo nikukumbushe pia. Nafikiri unakumbuka wakati fulani niliwahi kukuja mbele yako hapa nikakufahamisha kwamba natarajia kufunga ndoa. Kwa hiyo ukiwa kama mshirika hapa, rafiki, ndugu ambaye mfuatiliaji pia wa kipindi hiki, ambaye kwa pamoja tumejifunza na kufahamu vitu vingi, nikawa nimekukaribisha, lakini pia nikawa nimekuomba sapoti kwa ajili ya harusi na vitu vya namna hiyo. So nikukumbushe tena, kama hujawahi kufanya hivyo, kama uliahidi, kwa sababu kuna watu ambao waliahidi lakini unakuta bado hawajaweza kutekeleza au kufanya hivyo. Kwa hiyo nikuombe ufanye hivyo, kwa sababu pia tulitarajia tufanye iwe nini harusi iwe mwezi huu mwishoni, lakini tutaifanya mwezi ujao, mwezi wa 12, kwa sababu fulani ambazo siwezi kuzielezea hapa, lakini ziko nje ya uwezo wetu, so tumesogeza mbele mpaka next month mwezi wa 12. Kwa hiyo tutafanya ndoa itakuwa ni mwezi wa 12. Kwa hiyo kwa yule ambaye bado huja support nini vitu kama hivyo, kwa hiyo muda bado upo, kwa hiyo nikuombe ufanye hivyo pia, na nikushukuru sana pia. Tumishi, tuendelee.
asante sana mtumishi wa Mungu, na Mungu ataenda kufanya jambo kubwa na kibali kitatokea, kwa maana unajua kazi unayoifanya ni kubwa sana
Amen. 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 Mm.
na kazi unayoifanya ina utukufu wa Mungu, kwa sababu wengi wanabarikiwa na wanaponywa kupitia chombo hichi.
Mm.
Kwa hiyo mumkumbuke na mtumishi wa Mungu kwa ajili ya pito hili ambalo analo, kwa sababu sio vyepesi wala sio virahisi sana kuweza kuelewa kitu anapitia, lakini mkimsapoti kwa sadaka yenu, wengi mnatufahamu kupitia media hizi, lakini wao ndo chanzo cha ninyi kutufahamu.
Amen. Mm. Ni kweli. Mm.
Kwa hiyo hebu fanya pia na kwake kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Ndio.
Amen.
Asante sana. Basi tuendelee na ushuhuda huu. Kilichotokea baada ya kufika kule chini,
Okay.